Usiku wa kuamkia Agasti 27, 2026, vyombo mbalimbali vya habari ndani ya Tanzania na nje vilitumia kwa upana neno breaking news kumtangaza makamu wa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni baada ya Mheshimiwa Makamu Emmanuel Nchimbi kutangaza kujiuzulu nafasi hiyo kuanzia Septemba 4, 2026, ambapo tunafahamu wazi katiba inampa mamlaka rais kumteua makamu mpya kupitia chama ambaye jina lake litapelekwa bungeni na kupigiwa kura ili kuidhinishwa. Usiku wa Agosti 26, Chama cha Mapinduzi kilitoa taarifa kwa umma ya kumteua makamu wa rais mteule, ambapo nikinukuu taarifa hiyo ilisema: Halmashauri Kuu ya CCM imemteua Mheshimiwa Deogratias Ndejembi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kikao kilichofanyika Agosti 26, 2026 Dar es Salaam. Uteuzi huu unaakisi imani na dhamana kubwa ya chama kwa uongozi wenye uzalendo, uadilifu na utayari wa kuwatumikia Watanzania. CCM imara, serikali imara, Tanzania imara. Hicho ndicho walichokiandika CCM. Sasa baada ya Deogratias Ndejembi kuteuliwa kama makamu wa rais mteule, wengi wametamani kumfahamu na kuijua safari yake ya kisiasa, lakini pia kujua hatua zinazofuata mpaka yeye kuapishwa na kuwa makamu wa rais kamili. Kwanza unatakiwa ufahamu Deogratias Ndejembi, jina lake limeteuliwa kuwa makamu wa rais akiwa ni waziri wa nishati, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Chamwino mkoani Dodoma. Taratibu baada ya kuteuliwa zinasema jina lake litapelekwa bungeni na kama wabunge wengi zaidi watampigia kura kumpitisha na kumkubali, basi itafuata hatua ya kuapishwa na Mheshimiwa Rais, na hapo atakuwa makamu wa rais kamili. Mtazamaji, unapaswa kujua baada ya kuwa makamu wa rais, nafasi yake ya waziri wa nishati itakuwa wazi, na hivyo Mheshimiwa Rais atateua waziri mwingine. Lakini pia nafasi yake ya mbunge wa Chamwino nayo itakuwa wazi, ambapo hapa spika wa bunge atajulisha tume ya uchaguzi na mara moja uchaguzi utatangazwa na kufanyika kule Chamwino ili wananchi kuweza kumpata mbunge mwingine mpya. Baada ya hayo sasa, je, mteule Deogratias Ndejembi ni nani na safari yake kisiasa ipoje? Ambapo kabla sijaanza kukueleza hilo kwa undani, mtazamaji wangu, nikukumbushe yapo unaosikiliza na kutazama ni Mseto Media. Kama unapenda taarifa za ndani na zenye uchambuzi kama hizi, basi ni kusii usiache kusubscribe. Bonyeza sasa maneno yaliyoandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili uwe unafikiwa kirahisi kabisa na taarifa zetu. Sasa twende tukamfahamu Deo Ndejembi kutoka sekta binafsi hadi mteule wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Deogratias John Ndejembi ni mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi CCM na mbunge wa jimbo la Chamwino mkoani Dodoma. Na kukumbusha, kabla uteuzi huu alikuwa akihudumu kama waziri wa nishati. Tukianzia nyuma, taarifa zinadai Deogratias John Ndejembi alizaliwa tarehe 12 Julai mwaka 1983, hivyo kwa sasa ana umri wa miaka 43. Kwenye upande wa elimu, kwa mujibu wa rekodi ya Bunge, kati ya mwaka 1988 na 1995 Ndejembi alisoma katika Canon Andrew Primary School ambako alipata elimu ya msingi. Baada ya hapo, kati ya mwaka 1996 na 1998 alisoma sekondari katika shule ya Kigurunyembe Secondary School, kisha akasoma pia shule ya Jamhuri Secondary School. Baadaye kuanzia mwaka 2002 mpaka 2004 alisoma Merton College ambako alipata elimu ya advanced secondary. Baada ya elimu ya sekondari, Ndejembi aliendelea na elimu ya juu kuanzia mwaka 2006 hadi 2009 alisoma katika University of Lincoln akisomea International Relationship na akapata shahada yake ya kwanza katika taaluma hiyo. Baada ya hapo, rekodi ya bunge inaonyesha kwamba kati ya mwaka 2009 na 2012 Ndejembi alisoma katika Institute of Administrative Management ambako alipata Advanced Diploma. Baadhi ya vyanzo vya wasifu wake pia vinamtaja kuwa baada ya Advanced Diploma aliendelea na masomo ya uzamili katika University of Cambridge. Tukiendelea kwenye kazi sasa, tunajulishwa kuwa Ndejembi alipitia sekta binafsi kabla ya siasa na utumishi wa umma, ambapo mwaka 2012 alifanya kazi kama meneja katika kampuni ya A1 Outdoor. Baadaye kati ya mwaka 2012 na 2014 alikuwa Head of Sales katika Smile Communication. Mwaka 2014 hadi mwaka 2015 alifanya kazi katika kampuni ya Tigo kama Zonal Manager, na mwaka 2016 alikuwa Head of Marketing katika GSM Group. Pamoja na hayo, tunaambiwa wakati huo huo akiwa sekta binafsi, Ndejembi alikuwa akijenga safari yake ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa mujibu wa rekodi ya bunge, tunaambiwa kwamba alihudumu kama mjumbe wa Baraza la Taifa la UVCCM kuanzia mwaka 2008 hadi 2017. Hapa tukijulishwa kwamba alikwisha jiweka ndani ya chama tangu akiwa kijana mdogo na baadaye aliendelea kupanda katika miundo ya kichama. Kuanzia mwaka 2012 hadi 2017 alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC. Mwaka 2012 hadi mwaka 2022 rekodi inaonyesha alishiriki katika mkutano wa baraza kuu la CCM, na kuanzia mwaka 2016 hadi 2020 alikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM. Pia kuanzia mwaka 2017 mpaka 2022 alikuwa mjumbe wa baraza kuu kupitia jumuiya ya wazazi ya CCM. Kwa hiyo kabla ya kufika kwenye serikali ya kitaifa, Ndejembi alikuwa tayari amepitia sehemu mbalimbali za mfumo wa kisiasa wa CCM. Tukihamia sasa kwenye upande mwingine wa uongozi wa umma, mwaka 2016 hayati Rais John Pombe Magufuli alimteua Ndejembi toka ukoo UVCCM na kumpa ukuu wa wilaya, na hapa ndipo uongozi serikalini ulipoanza rasmi. Ndejembi aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa mkuu wa wilaya Kongwa mkoani Dodoma, ambapo alihudumu toka mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Ilipofika mwaka 2020, Ndejembi alijitosa kugombea ubunge katika jimbo la Chamwino mkoani Dodoma na alichaguliwa kwa mbunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi. Muda mfupi baada ya kuwa mbunge, Ndejembi akateuliwa kuwa naibu waziri, ambapo mwaka 2021 Rais Samia Suluhu Hassan alimteua Ndejembi kuwa naibu waziri katika ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Alishikilia nafasi hiyo kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2023. Mwaka 2023 Ndejembi alihamishwa kutoka naibu waziri wa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwenda kuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, hapa nikimaanisha TAMISEMI, huku akawa naibu waziri, nafasi aliyoshikilia kuanzia mwaka 2023 hadi 2024, ambapo mwaka 2024 Ndejembi akaukwaa uwaziri rasmi, ambapo hapa sasa mwaka 2024 Ndejembi alipandishwa kutoka nafasi ya naibu waziri na kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu, akisimamia kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Hii ilikuwa hatua kubwa katika safari yake kwa sababu sasa alikuwa ameingia rasmi kwenye ngazi ya mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya mwaka huo huo, Rais Samia alifanya mabadiliko katika baraza la mawaziri ambapo Ndejembi alihamishwa kwenda kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Lakini safari ya uwaziri haikuishia hapo. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Ndejembi aliaminiwa na kubahatika tena kupata nafasi nyingine kubwa zaidi.
Rasmi aliteuliwa na Rais Samia kuwa waziri wa nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama unavyojua, nishati ni jambo muhimu kabisa kwa taifa. Hapa tunaongelea waziri wa sekta muhimu ikiwemo umeme, mafuta, gesi na vinginevyo. Hii ni wizara yenye uzito mkubwa sana katika uchumi wa Tanzania kwa sababu nishati inagusa moja kwa moja viwanda, biashara, uwekezaji, uzalishaji wa umeme na maendeleo ya taifa. Mpaka Agosti 2026 jina lake likiteuliwa kuwa makamu wa rais mteule, Ndejembi bado alikuwa waziri wa nishati. Hivyo kwa sasa tunapozungumza, Ndejembi ni mteule mtarajiwa wa nafasi ya makamu wa rais ikiwa jina lake litapigiwa kura na kukubaliwa na bunge pamoja na hatua mwisho ya kuapishwa rasmi. Mtazamaji wa Mseto Media, hii ndio safari ya Deogratias John Ndejembi kutoka mkuu wa wilaya Kongwa mpaka mteule wa umakamu wa rais. Wapo wanaosema taarifa zake za alipozaliwa hazipo wazi ama ni ngumu kupatikana, huku wengine haswa wanaharakati akiwemo Maria Sarungi wakidai mama yake ni Mzanzibari kutoka kule Pemba. Lakini mchambuzi Zungu yeye ameandika na kusema Deogratias Ndejembi ni mtoto wa mzee Pascasi Mtemi Ndejembi. Huyu alikuwa kiongozi mkongwe wa CCM mkoani Dodoma. Alihudumu kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma kwa miaka 25 hadi alipong'atuka mwaka 2027. Uteuzi huu wa Deo John Ndejembi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja anaupokea kwa jinsi anavyopokea yeye. Wengine wanasema anaonekana ni kijana mdogo mwenye miaka inayotajwa ni 43 tu kwenda kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku wengi wakiwa walikuwa wanachukulia makamu waliopita walikuwa ni watu wazima kama alivyokuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Philip Mpango na wengine. Sasa sisi tunataka tukuache na swali moja tu, mtazamaji na Mtanzania. Kwa mtazamo wako, uzoefu wa Ndejembi unatosha kumfanya kuwa makamu wa rais mzuri ama kiongozi ambaye Watanzania wanamhitaji kwa sasa? Unaweza kuniachia maoni yako hapa chini na sisi tutakwenda kuyasoma. Hapa ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.